Napokea Baba.
Iguse maisha yako.
Napokea Baba.
Iguse huduma yako.
Napokea Baba. Napokea. Pokea kwa bidii, pokea kwa bidii, pokea kwa bidii. Jeshi la malaika liko mahali hapa.
Kauishe upya na kuuisha upya mwanangu.
Napokea. Napokea Baba. Napokea Baba. Napokea Baba. Napokea. Napokea. Napokea.
Utakuwa mgonjwa tena, utakuwa mtu mwenye afya, utakuwa mtu wa tumaini, utakuwa utakomesha mataifa.
Napokea. Napokea. I receive.
Hautakoma, hautakoma, au shakaraba yakas. Uliwahi kuwa Mwanza? Uliwahi kuwa Mwanza? Sana. Lakini leo Mungu anasema, ameniambia mwanangu, mguse huyu mtoto. Machozi aliyolia yanatosha. Haleluya. Anasema machozi aliyolia yanatosha. Nakuona Mwanza, nakuona Mwanza. Nakuona Mwanza.
Mwanza, ndio nishaka Mwanza.
Ushakaa Mwanza. Kuna siku ulikuwa unatembea njiani. Siku kama unaikumbuka hiyo. Alafu ghafla ukasikia kitu kimekuvaa.
Ndio nakumbuka.
Ulikuwa maeneo gani?
Nyashishi.
Ulikuwa Nyashishi. Ilikuwaje?
Nilikuwa natembea nikasikia tu kitu kama nimemwagiwa kitu cha baridi. Alafu mwili wote ukaisha.
Bwana ameniambia nikuvue hicho kitu. Kwa sababu haleluya, ndipo maisha yako yalipoharibika.
Amen.
Oh, ngoja nikwambie, unajua kilichokuvaa? Kuna paka mweusi alikuvaa. Walikutumia paka mweusi akakuvaa.
Saidia.
Kila unaposhika hela, hujui hata inaishaje.
Saidia Mungu.
Kila unachokifanya kinakufa. Chanzo ilianza siku ile ulikuwa unatembea na shishi. Haleluya. Ndipo maisha yako yalipoharibika.
Amen.
Oh, ngoja nikwambie, unajua kilichokuvaa? Kuna paka mweusi alikuvaa. Walikutumia paka mweusi akakuvaa.
Saidia.
Kila unaposhika hela, hujui hata inaishaje.
Saidia Mungu.
Kila unachokifanya kinakufa. Chanzo ilianza siku ile ulikuwa unatembea na shishi.
Oh yes.
Haleluya. Lakini leo kwa neema ya Mungu amenifunulia. Siku moja natembea kuna kitu ilikuwa ni paka mweusi. Haleluya. Na yule paka assignment yake ilikuwa ni kuharibu maisha yako, kupiga mikosi na baraka. Uyache, ukiolewa uachike, ukiwa na mahusiano yafe, ukishika hela zife, ukianzisha biashara zife.
Kweli baba, tangu hapo kila kitu kiliharibika.
Tangu hapo kila kitu kiliharibika. Tangu leo kila kitu kinaenda kubadilika.
Oh yes.
Haleluya. Na huyu paka mweusi nataka nimtoe sasa hivi. Kwa mamlaka niliyopewa. Ilikuwa ni pepo la paka mweusi. Paka mweusi anapoondoka leo hii, kila kitu kinaenda kufufuka.
Oh yes.
Ukaonyesha mkono. Shakarabayaka sekete. Kama ushindwe duniani na mbinguni. Naachilia moto kwenye mabega, kwenye tumbo, kwenye mikono. Ondoka demoni. Chomoka! Mabinti wote.
Amen.
Pokea uzima. Na miujiza. Haleluya. Jambo moja na kuhakikishia utaondoka kama ulivyoingia.
Amen. Chapia Yesu makofi. Wapi vigelegele?
Haleluya.
Amen. Vigelegele.
Hebu nisomee. Angalia, kuna mtu mmoja alionekana mjinga lakini baadaye akawa na akili kwenye Biblia. Mwanzoni alianza na ujinga. Haleluya. Lakini alivyoruhusu moyo wake kuzingatia vitu fulani, alikuwa mtu mwenye hekima kuliko wote kwenye Biblia. Hebu tusomee Luka sura 15 mstari wa 17.
5 17.
Sikia, kuna mtu mmoja mwanzoni alikuwa mjinga sana. Halo. Lakini alipozingatia moyoni. Na leo nakukaribisha uzingatie moyoni.
Amen.
Haleluya. Lazima ufike mahali fulani ujiulize, biashara ngapi zimekufa? Ndoa ngapi nimepoteza? Wachumba wangapi wamenikimbia? Hivi kuna nini? Hakuna jambo linalotokea bila sababu. Halo? Hakuna jambo linaloendelea kwenye maisha yako bila chanzo. Haleluya. Kwa nini jambo hili halijakuachia? Hujajua chanzo. Lakini Yesu anasubiri utakapozingatia, utakapong'amua, utakapoelewa na ukachukua maamuzi, ndipo utauona mkono wa Bwana ukionekana kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, mnanisikia? Mtu mmoja alikuwa mpumbavu kwenye Biblia, na kwa kweli akapata shida kubwa. Haleluya. Lakini alivyozingatia moyoni, akasema, Hapa kuna kitu ambacho sio sawa. Hapana, lazima nibadilishe fahamu zangu. Haleluya. Akachukua maamuzi na maisha yake yakawa bora zaidi. Na leo tunamtolea mfano mpaka leo. Karibu.
Luka 15:10 inasema, alipozingatia moyoni mwake.
Neno la Mungu linasema, Alipozingatia, huyu ni mwana mpotevu. Halo, nataka nianze tu hapo kwa sababu ya muda. Nasikia vizuri?
Amina.
Huyu nakumbuka baba yake alimpa urithi, akala na malaya, akanywa pombe, akaenda huko nchi za mbali, shida zikampata. Akatamani kujishibisha kwa chakula cha nini? Akazingatia moyoni. Ndio baba yangu nimemkosea. Halo? Ndio baba yangu nimemkosea. Amenipa mali, nimeharibu na katika anasa. Na leo natamani kujishibisha kwa chakula cha nguruwe na chenyewe kupatikana ni shida. Akasema hapana, akazingatia moyoni. Akasema, akajiuliza swali, watu wangapi baba yangu ana wafanyakazi wangapi ambao sio watoto wake, pamoja na wafanyakazi wao, kwanza anawalipa mshahara, alafu anakula na kusaza. Basi mimi nitaenda kwa baba yangu, liwalo na liwe. Haleluya. Na nikifika nitamwambia baba, nimekosa kwenye mbele ya mbingu na mbele zako, ninaomba unisamehe, na sitaki unifanye kuwa mtoto wako tena, nifanye kuwa mtumwa wako, niwe miongoni mwa watumwa wako, ili nipate kula na kushiba, kwa sababu watumwa wako hula na kushiba.
Amina.
Halo? Alipozingatia,
Alipozingatia moyoni mwake, sema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
alipozingatia alisema,
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu na kumwambia,
Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora,
Leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike,
mkamvike, mtieni pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, na kufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Haleluya. Wakachinja ndama aliyenona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndicho Mungu anachosubiri. Mungu anasubiri. Haleluya. Uzingatie moyo na useme hapana, nitaenda kwa baba yangu. Kumcha Mungu kwa staili inaonekana kuna mahala tumekwama.
Amen.
Halo?
Yes.
Wakafunga safari wakaja mahali hapa. Halo?
Yes.
Akasema baba, tumekuja. Ni watu wazima. Baba, tumekuja. Huku mambo sio mazuri. Halo?
Yes.
Mungu akawagusa. Na Mungu akawatolea unabii akawaambia kwa kutumia kinywa changu kwamba mwaka huu hautaisha, maisha haya nimeyafuta.
Oh, yes.
Ilikuwa kama mwezi wa 8, mwezi wa 12 mambo yalishabadilika.
Chapie Bwana Yesu kwa makofi zaidi.
Watu waliokuwa wanakufa, watu waliokuwa wanakula viazi kila siku ya Mungu, leo akalipa nauli, akapanda gari, akaja hapa, akashindia hapa, akatabiriwa, akaombewa, vitu vilibadilika.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Mwana mpotevu, mambo yalibadilika.
Amen.
Baba yake alisema tafuta joo zuri mvishe, tafuta pete nzuri mweke, tafuta ndama aliyenona mchinjie. Mwanangu hawezi kuwa mtumwa, atabaki kuwa mwanangu. Haleluya. Bwana anakusubiri, Bwana anakusubiri akuvalishe joo, uendeshe gari nzuri, ujenge nyumba nzuri, maisha yabadilike, mambo yawe mazuri.
Oh yes. Oh yes.
Ndiyo nia ya baba yako wa mbinguni. Nia damu ya Yesu kama Catalyst, na kwa sema catalyst kama unanielewa, kama kichocheo cha kile tunachokiomba. Damu ya Yesu, kazi kubwa ya damu ya Yesu, hii ni siri ambayo inabidi uielewe. Pamoja na nia yote na kazi zote za damu ya Yesu, lakini nia kubwa ya damu ya Yesu ilikuwa ni kuleta upatanisho, kuwapatanisha watu walionyang'anywa haki zao na Mungu Baba. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 hadi 19, baba yetu Adamu alipomkosea Mungu, halo, Alimlaani.
Amen.
Na laana hizo alilaani ardhi, alimlaani au maskini, alimlaani au na ugumu wa maisha, alimlaani au na magonjwa na hatimaye afe. Halo? Na Kaini aliyomkosea Mungu kwa kumuua Habili, haleluya. Mungu alimlaani au na maisha ya kutangatanga, na ikiwezekana wamuue. Bwana Yesu sana. Sasa kwa hiyo sote tulipozaliwa katika uzao huo wa Adamu, haleluya, tulizaliwa na laana. Sema laana. Na usipoifanyia kazi hii, inawezekana usitoboe. Kwa hiyo kuna laana ilitoka kwa Mungu moja kwa moja. Haleluya. Bwana Yesu sana. Na unapokuwa umetamkiwa laana, kipi kinafanyika? Bwana Yesu sana. Hivi maneno yanawezaje kumfanya mtu awe maskini? Maneno yanawezaje kumfanya mtu awe tasa? Halo? Maneno yanapotamkwa ya laana. Kumbuka laana ni kinyume cha baraka. Kwa maneno mepesi kabisa. Penye laana kuna baraka, penye baraka hakuna laana. Halo?
Amen.
Sasa laana inapokuwa imetamkwa, maneno yale yanampa shetani ruhusa ya kufanya utekelezaji wa yale maneno yanavyoelekeza. Mtu anasema hutazaa. Hapa panaposema hutazaa, usipofuta na pengine kwa kutumia mamlaka iliyo juu, maana inategemea nani ametamka. Haleluya. Kwa sababu laana ya Yakobo kwa Ruben hakuna aliyefuta, ilikuja kufutwa na Musa. Mtu mwenye mamlaka kama ya Yakobo. Halo?
Amen.
Kuna laana ambayo ukilaniwa wewe mwenyewe huwezi kuifuta. Maana mtu aliyekulaani pengine yana reki ya juu kukuzidi. Kizazi cha Ruben kilihangaika miaka mingi mpaka Musa ndipo laana ikamwacha Ruben na uzao wake. Halo?
Amen.
Sasa Mungu alipomlaani Adamu. Mungu alipomlaani Adamu. Bwana Yesu sana. Haleluya. Laana ilishika watu, laana ilishika mifugo, laana ilishika mimea. Bwana Yesu sana. Sasa Yesu, kazi kubwa Yesu alikuja kuleta upatanisho, kwa sababu baada ya hivi vitu vyote kupata laana akiwemo na mwanadamu, kazi ya Yesu ilikuja kuwapatanisha watu na baba yao, baba yao ambaye ni tajiri wa vitu vyote. Haleluya. Halo, baba yako ni tajiri, ana dhahabu, ana migodi. Haleluya. Baba yako ana mashamba makubwa, ana mifugo mingi. Kazi kubwa ni kukupatanisha na huyu baba. Ilikuwa ni kurudisha watoto kwa baba yao ambaye ni tajiri, ana kila kitu na aliumba kila kitu. Ili aweze kuwarudisha ilibidi alipe gharama. Hapo ndipo ilipo siri ya mafanikio.
Amen.
Ilibidi alipe gharama ya uhai, atoe damu yake ichuruzike msalabani.
Amina.
Na unaona alichokifanya Yesu, damu yake ilichuruzika kwenye bustani ya Edeni kwa sababu alikuwa anakomboa ardhi ambako Adamu alilaaniwa akiwa amesimama kwenye hiyo ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sasa damu ya Yesu ukitumia itakupatanisha. Ukitumia kwenye swala la upatanisho itakupatanisha na vitu vyote. Wakorintho wa pili 5:19 na Luka na Wakolosai 1:20. Wakolosai 1:20. Moja nitafutia Wakolosai 1:20. Aliyepata Wakolosai 1:20 nani?
Wakorintho wa pili.
Anasemaje?
Sura ya 5 mstari wa 16.
Ndio.
Neno la Mungu linasema.
Neno la Mungu linasema
hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Unasikia? Kwa damu yake alivipatanisha vitu vyote, vitu vyote. Haleluya. Tunahitaji kupatanisha na vitu vyote unavyovihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaenda kukupatanisha na baba yako aliyekukataa.
Oh yes.
Inaenda kukupatanisha na mume wako aliyekukataa, mke wako aliyekukataa, wateja wako waliokukimbia, bosi wako anayekuona kichefuchefu.
Oh yes. Amen.
Leo bosi anaenda kusaluti baada ya damu hii. Haleluya. Kwa sababu anasema kwa damu yake vitu vyote vilipatanishwa naye.
Amen.
Anatupatanisha na vitu vyote. Damu ya Yesu ilivyoshuka, ilivyodondoka, vitu vyote vilijua vimekombolewa. Haleluya. Kwa hiyo unapotumia damu ya Yesu inakuwa catalyst, inakuwa kichocheo cha upatanisho kwa kile kitu unachokitaka upatane nacho.
Amen.
Wakolosai 1:19, anza kumonitor.
Neno inasema, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote.
Kuvipatanisha vitu vyote. Naomba hapo kuongea mstari kama una Biblia. Yeye alivipatanisha vitu vyote. Haleluya. Nataka hicho kitu kinachokusumbua, unachokitafuta kinakukwepa. Ukienda Mwanza unakisikia Musoma. Ukienda Musoma unakisikia Majita. Ukienda Majita unakisikia Buhemba. Nataka sasa kikutafute chenyewe.
Oh yes.
Maana vitu vyote vilipatanishwa naye kwa damu ya Yesu.
Na nafsi yake.
Na nafsi yake.
Akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake.
Haleluya.
Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi, au vilivyo mbinguni.
vitu vyote vilivyo juu ya nchi Au vilivyo mbinguni. Kazi yake ni kuleta upatanisho na vitu vyote.
Amen.
Sijui kitu gani unakitafuta? Kazi, mume, mke. Haleluya. Pesa, gari, nyumba. Tukishakupatanisha navyo. Kila mtandao uliopotea ninaurejesha na kupatanisha na mtandao wako.
Oh, yes.
Na kupatanisha na mtandao wako.
Okay.
Na kupatanisha na mtandao wako.
Okay.
Katika jina la Yesu. Amen. Unioshe kwa damu yako. Unioshe sasa Bwana. Osha mawazo yangu. Osha matendo yangu. Nisafishe kabisa. Nikawe mweupe kama theluji. Nikastahili tena mbele yako na mbele za malaika.
Utakaso nizame kuoshwa na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea na kwa hiyo nimepata utakaso. Nizame kuoshwa na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama.
Na Mathayo sura ya 26 mstari wa 26. Biblia inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Baba, katika jina la Yesu nakuomba na kutakasa umbo hili la Asante kwa ajili ya zawadi ya mwili wako. Mwili wako utupatanishe na wewe, pia wewe utupatanishe na Mungu Baba. Na kitu chote ambacho kimefarakana na sisi kilicho chema, sasa tukawa katika upatanisho mpya. Ya kale yameisha na sasa ni mapya. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya zawadi ya damu yako. Damu yako inanena uzima, inanena upatanisho. Nageuza mzabibu kuwa damu yako kamili, na kila laana ya vizazi iliyoathiri maisha yetu, uchumi, afya, ndoa, baraka, sasa ni mwisho, kwa sababu hili ni agano jipya, ni agano la baraka, linanena upatanisho. Damu ikatirike kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Chochote kilicho kinyume na Mungu na kila pando isiyokuwa la Mungu leo likaong'olewe na kupanguliwa katika jina la Yesu Kristo. Iliyopokea laana tangu enzi za Adamu, leo ni agano jipya, agano la mwana-kondoo. Kwa kuwa alichinjwa na akatoa damu yake kuwa sadaka, sasa tunastahili baraka, tunastahili heshima, tunastahili utukufu, tunastahili kuinuliwa. Uzima ni haki yetu katika jina la Yesu. Vita vya makabila tunaifuta juu ya ardhi ya Musoma. Ardhi ya Musoma, tapika baraka, tapika amani, tapika upendo katika jina la Yesu. Kama una mgonjwa nyumbani, hii ni uponyaji juu ya mgonjwa huo.
Kwa ajili ya damu.
Damu ya upatanisho ikanene mema juu ya maisha yangu, ikanene ushindi, ikanene uzima. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, penya, penya kwenye ubongo, penya kwenye utosi, penya kwenye ufahamu, penya kwenye mishipa ya damu, kwenye utumbo mpana, kwenye utumbo mwembamba, penya kwenye mishipa.
Nafuta, nafuta, kwa damu ya Yesu, kila laana ya kutolewa, kila laana ya kutofanikiwa, ninafuta kwa damu ya Yesu. Laana ya madeni, laana ya kazi, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa, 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 futa. Ninafuta, ninafuta, nafuta, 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 napenyeza damu ya Yesu, napenyeza damu ya Yesu. Nafuta, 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 futa, futa, futa,
Favor. Kibali mara mbili. Double favor. Double favor.
Nashangaa watu mnashindwa
Favor. Pokea.
Napokea.
Maanisha, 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 maanisha.
Pokea. Pokea magari. Pokea majumba. Pokea ufadhili. Pokea semina. Pokea upendeleo. Pokea namba moja. Pokea ushindi.
Napokea Baba.
Pokea.
Napokea zaidi.
Jesus.
Napokea zaidi.
Money.
Napokea.
Money.
Napokea.
Money.
Napokea.
Money.
Nyosha mikono yako juu. Napokea.
Pesa.
Napokea.
Pesa.
Napokea Baba.
Ukafurike.
Napokea zaidi.
Akaunti yako ikafurike. Mwaka huu usikope. Ukakopeshe.
Napokea.
Mataifa mengi.
Napokea Baba.
Pokea wanangu.
Napokea.
Pokea utajiri. Pokea heshima. Pokea uzima.
Napokea zaidi.
Pokea hekima.